Ukijaribu kuangalia sio vilabu vyote vilimpongeza.
Ndio.
Na nakumbuka hata siku aliyochaguliwa tuli review hapa vilabu ambavyo vilikuwa vimeposti kumpongeza, si ndio? Na hata kwenye mkutano sio vilabu vyote vilihudhuria. Kwanza ili tuliweke wazi.
Okay.
Alafu kwenye ligi yetu tuna vilabu 16 vinavyoshiriki ligi kuu. Vilivyo ambavyo vimejiunga ni viwili tu, Yanga na Azam. Kwa nini tuangalie Simba peke yao? Kwa nini tusijiulize Singida Black Stars? Kwa sababu inawezekana tukamwangalia Simba kwa sababu anaonekana labda ni mtani wake, sijui ndio mtu ambaye anashindana naye in nature. Kwa nini Black Stars, timu ambayo inatajwa kuwa na mahusiano mazuri, asingekuwa ndo mtu wa kwanza kujiunga kujiunga?
Singida walimpongeza.
Sio kupongeza.
Yaani mimi nimeanzia toka mwanzo.
Kujiunga. Ndo nakuja koko.
Yaani
Kwa nini tusimwangalie Black Stars ambaye hajajiunga mpaka sasa hivi wakati tunaamini wao wana mahusiano mazuri na Dar es Salaam Young Africans?
Kwani kuingia pale mahusiano mazuri na Yanga ama?
Sasa kwa nini si ndio huko yani kutokana na concept iliyopo.
Kutokana na swala lako Saidi,
Sawa? Kwa nini tusiangalie KMC?
Sisi tunazungumza hizi klabu kubwa.
Subiri
Kwa sababu hata ukiangalia kwenye
mwandike nakuja huko.
klabu kubwa bila ndogo Saidi.
Ukanda wa Afrika Mashariki una timu ngapi?
KMC atacheza lini? Sababu bado kwanza anajitafuta.
Unaona sasa
Ukanda wa Afrika Mashariki una timu ngapi?
nyingi
Timu nyingi.
Nyingi, Zilizojiunga ni tatu tu.
nyingi sana.
Simba,
Of course ni tabu.
Yanga, Azam na Vipers na Maniema, timu nne.
Na Maniema pia, muongeze Maniema pia. Yupo na ukanda wa CECAFA.
Yuko CECAFA, timu nne kwenye vilabu vyote.
Kwa nini sio TP
Sasa yani kwa nini sio TP Mazembe?
Saidi?
Kwa nini sio AS Vita Club? Sasa kwa nini National Ahli pamoja
Bado mchakato bado mrefu. Zamalek.
na benchmark yake aliyoweka kwenye mpira wa Afrika hajajiunga? Ndio kwanza hivi vilabu ndio vimeanza. Sababu Dar es Salaam Young Africans I think wamejiunga ni mwezi uliopita ndio wamekuwa confirmed, sio? Mwezi uliopita Novemba. Leo tunazungumza hapa ni Disemba. Kwa muda bado. Hii ni process. Nadhani kuna stage itakapofika ndo tunaweza tukaanza kujiuliza mbona Simba mpaka sasa hajajiunga, si ndio? Mbona Raja Casablanca hajajiunga mpaka sasa hivi, si ndio? Pyramids mbona hawajajiunga mpaka sasa hivi? Hiyo stage tunaweza tukafika. Lakini vilabu ndo kwanza viko 9 ndo vinaanza kujiunga. Kwa hiyo nadhani hili swala kidogo tulipe muda. Lakini tukisema kwamba kwa sababu anayeongoza ni huyu, hapana. Yani lile shirikisho ni ile shirikisho sio kwa ajili ya engineers, ni kwa ajili ya vilabu. Engineer amekaa atamaliza muda wake, kuna wengine watakuja watakaa pale wataongoza. Kwa hiyo masuala kuangalia nani anaongoza, nadhani mwenyekiti wa vilabu barani Ulaya, saa tajiri wa PSG asingekubali kuongozwa. Florentino Perez sio mwenyekiti wa vilabu barani Ulaya. Kwa level kwa yeye asingekubali kuongozwa. Yaani hao nakutajia ni aina ya watu ambao wana ushawishi mkubwa saa barani Ulaya, lakini wana vilabu vyao vipo kwenye shirikisho la vilabu barani Ulaya. Kwa lazima inawezekana kuna sababu hapa, na kama ambavyo tunafahamu lazima kuna process mfuate, mulipie. Kwa tuendelee kuwapa muda.
Na kujiunga sio lazima.
Sio lazima.
Sio lazima.
Yaani sio kwamba usipokuwepo pale basi wewe ndo, ila tu
Labda kama kuna conditions zitawekwa huko mbele kwamba kuna vitu uenda ukavikosa, yani mwanachama wa klabu ambayo ni mwanachama wa shirikisho la vilabu barani Afrika anaweza akapata favor ya aina fulani ukilinganisha na yule ambaye hayupo kwenye hiyo jumuiya.
na unahitaji msaada.